Bado tunaendelea na series ya shamba la Bombo Kashani 344 ambalo kwa sasa linaitwa shamba la Murji. Shamba la Murji limekuwa registered under the 40 properties claiming that that land belongs to them. Saini watoto na wajukuu wa Murji ndio wanasema lile shamba ni lao. Tarehe 3 mwezi wa 4 2025 mwaka huu waliitwa kotini 40 properties wakaambiwa walete title deed ya lile shamba wanasema ni lao. Mpaka sasa hawana title deed ya kupeana ya lile shamba. What does that tell you? They grabbed the shamba. Now after walipoitishwa title deed 40 properties, ikabidi wakakuja mbio sana kwa OCPD wa Kisauni awasaidie. Njia ya kuwasaidia ni gani? Kuleta polisi kunyanyasa wale watu, kuwashika, kuwavunjia majumba na kuweka pressure kwa wananchi. Hiyo ndio njia peke yake OCPD wa Kisauni anaweza saidia 40 properties, kwa sababu kama wao hawana title deed, how can the law enforcement help them? How will they help them? It's only helping them by grabbing that land na kuweka hao watu katika njia inayostahili, na mnajua njia ni gani. For how long are we going to watch the law enforcement in Mombasa being so compromised openly in the air without using constitution? My friend, we cannot continue saying that the constitution of Kenya does not work. We cannot continue saying that the constitution of Kenya is broken beyond measures. We cannot continue saying that our system is broken beyond measures and it cannot be fixed. We cannot continue saying that. Because it is okay for them being corrupt, is their choice. But it's not okay for us watching them growing na kuweka mbolea corruption in this country. We are going to fight this corruption in this country because since we start turning the blind eye, the corruption is taking our kids. We have no places to live. Crime is kila siku inaendelea. Ulanguzi wa madawa ya kulevya ndio huu, mashamba ndio huu, wananchi wataishi wapi? Corruption, it has gone so deep into education. Where are we going to stay as a country? Do you think it's only okay to sit down and say that the police are corrupt? We need to leave them alone because we cannot finish corrupt. Do you think it is okay for a citizen of Kenya to say that our politicians are corrupt? Now, no matter what we do, they cannot help us and we cannot change nothing. Do you believe we cannot change anything? We need to get to live and let Kenya get rotten by corruption. Do you think that is the original excuse we have? No, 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 no. I don't buy that. And I cannot bank that. And that is not how I understand it in the back of my mind. It's high time the civil servant, when you come to Mombasa, stop picturing Mombasa kama shamba la dhahabu, shamba la kunyanyasa watu. We are tired on how Mijikenda and other indigenous wanati wa Mombasa wanaotumika vibaya na kutumiwa vibaya kwa personal gains za law enforcement and politician. It's not okay for us to watch corruption growing itself, kuendelea na kuendelea na kuendelea, while we know we are destroying our country bit by bit. Myself, a lot of people ask me, are you not scared of being dying or being killed or the law enforcement harassing you? Fine, I'm going to keep quiet. I'm going to sit at the corner and keep quiet like the rest of the Kenyans. Then what? Then what? What happens after that? No, we cannot do that. So, the OCPD of Kisauni, my friend, how much is enough? How much is enough? Because I've been watching mashamba yakienda. Have been watching and watching mashamba yakienda. Tumetokana na shamba la university ambalo ni familia kina Moli. Tukaangalia Kiembeni vile wamewanyanyasa wakitumia politicians. Nikaona mpaka in a certain point senator wetu, instead of defending the family, anasimama na mataikuni waibe mashamba. While we know that there is no local agreement between Moli, shamba la Moli na Nurdin Haji babake na the current grabbers right now. There is no local agreement. Just because the governor says that atajenga university pale, that is not enough. They need to follow the law.
Na ndio maana sisi tunashangaza. Saa hii tena kuna shamba la Murji, kuna haya mengine, kuna mengine na kuna mengine, ili la Usenderi. Until when are we going to sit down and watch injustices take over? Until when are we going to watch the elite people take over the poor? No, no, no. This is not the democracy we walked on the road in 1992 to bring. This is not the Constitution 2010 we signed up for. This is not it. So, the 40 properties mpaka saa hizi wajukuu na watoto wa Murji hamuja provide title deed. Na according to the national government research, hamuna title deed. We know only one thing. Watu ambao mko katika shamba la Murji, nyinyi Mijikenda, stop fighting among yourself. Kaeni chini mchukue hilo shamba. Mijikenda mumekuwa mkijifail interest zenu katikati. Nyote mko katika hilo shamba, hilo shamba ni lenu. Hakuna shamba la Muhindi hapo. Shamba ni la Mijikenda ambao wamekuja hapo before wakati wa ukoloni. Tangu Kenyatta akiwa president mumekaa katika hilo shamba, hilo shamba ni haki yenu. Kaeni chini Mijikenda. Ukipata ploti moja, ukipata mbili, lakini kwa sasa tunataka kuona shamba la Kashani Bombo limejengwa. Tunataka kuona shamba la 344 limejengwa na watu wamekaa kwa kutulia. Kwa hivyo polisi wa Kiembeni, acheni kutumika. Polisi ambao mnatumika, ambao mara nyingi mnakuanga ni polisi wa Kiembeni na Bamburi, acheni kutumika. Saa hizi tutawaanika na hatuogopi kuwataja majina. Tutawataja majina. We are going to write petition. We don't care where they're going to go. And we are going to attach evidence of your M-Pesas and everything. We know you are compromised. Now, when I say I'm going to write a petition, I'm going to attach evidence, believe me, I'm going to do it. It's high time we cannot watch this corruption takes over in Kenya anymore, especially in Coast Region. This is too much. Watu wetu wanateseka. Mnataka watu wetu Mijikenda, Waswahili, Wapwani ambao wamezaliwa hapa waende wapi? Tumeangalia shamba la St. Elizabeth. Yule ni Mpwani, alikuwa na title deed, amenyang'anywa hivi na CPC akitumia OCPD wa Kisauni na Kiembeni Police. Tukaangalia hakuna vile tumeweza kufanya. Shamba la Mzee Sulubu limeenda tukiona. Shamba la nani? La jamaa mwingine hapa anaitwa ni Mkikuyu. Hilo shamba pia limeenda. Mpaka lini are we going to watch these injustices? We cannot. So Mr. OCPD wa Kisauni, you better tone down. And we want your transfer to be treated ASAP, because we are sick and tired of the corruption going around Kisauni. My friend, we are sick and tired. We cannot take it anymore. And we don't know why you are not being transferred. Why your transfer is not working. Why? That is the question we are asking. CPC of current CPC Mombasa County and CCC County Commissioner Mr. Abdul Nur, tell us what is happening.